Mkuu, tunaomba kufahamu kidogo, kuna taarifa huko mtaani lakini pia kwenye mitandao zimezagaa kwamba kuna ajali imetokea, ajali ya ndege kwenye uwanja wa ndege wa Mwanza. Hizi taarifa zikoje mkuu?
Ni kweli hizo taarifa ni za kweli, lakini kimsingi sio ajali ya kweli. Kilichotokea ni kwamba sisi kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, ambao ni waendeshaji wa viwanja vya ndege hapa nchini, tunatakiwa kufanya mazoezi ya kujipima sisi wenyewe kama Mamlaka ya Viwanja vya Ndege, taasisi zinazotoa huduma katika viwanja vya ndege kwa maana ya polisi, hospitali, zimamoto, kwa maana ya jeshi la zimamoto na uokoaji, huwa tuna kawaida tunatakiwa tujipime kila baada ya miaka miwili. Tunatakiwa tujipime kuona tuko tayari kiasi gani katika uokozi, kwa maana ya kuokoa abiria na mali zao pindi ajali ya ndege inapotokea kiwanjani.
Ndio.
Kwa hiyo leo tulikuwa tumejiandaa kufanya zoezi hilo na zoezi hilo limefanyika. Tumelianza zoezi hilo, tulitangaza ndege imeanguka hapa kiwanjani Mwanza majira ya saa 6:30, na ndege hiyo tuliipa jina la bandia kwamba ilikuwa na namba za usajili 5HUVV, ikitokea Kigali ikienda Nairobi, lakini ikapata tatizo la ikataka kuja hapa kwa ajili ya kuweka mafuta. Lakini kwa bahati mbaya wakati inakuja hapa rubani akatangaza kwamba ndege yake ina tatizo la engine moja, lakini baadaye akatangaza engine ya pili nayo inaonyesha kutokuwa na nguvu. Kwa hiyo ilipofika saa 6:30 akawa wakati anajaribu kutua hapa ndege ikawa imeanguka.
Wakati hili jaribio likifanyika ni kwamba ndege ilikuwa angani kabisa kama kawaida, yani tunavyojua, na ikadondoka chini ama ilikuwaje?
Ilikuwa angani, ndio maana nakwambia ndege ilikuwa inapita kutoka Kigali inaenda Nairobi. Lakini ikiwa njiani wakati inaenda huko ndo akatangaza kwamba ndo akaomba kuja kujaza mafuta hapa. Lakini kwa bahati mbaya wakati anakuja kujaza mafuta hapa akadeclare kwamba ndege yake ina tatizo la engine moja. Na kabla ya kutua akasema engine ya pili nayo ina matatizo. Kwa hiyo ilikuwa iko angani. Wakati anajaribu sasa kutua ili kuokoa maisha ya abiria na mali zao, kwa bahati mbaya ndo ikapata ajali.
Okay. Ndege hiyo mlioipa jina la bandia mkuu, ilikuwa na abiria wangapi ndani yake?
Ndege hiyo ilikuwa na abiria, kwanza ni ndege hiyo ni aina ya Boeing 737. Abiria walikuwa 45, marubani wawili, wafanyakazi watatu.
Okay.
Ndio.
Na kuna majeruhi wowote ambao wametokea, pamoja na kwamba ni zoezi la kujinasua hivyo, lakini kuna labda majeruhi wameumia kwenye ndege?
Ndio, kulikuwa na majeruhi, na majeruhi wetu tuliweka katika magrupu kwamba kuna majeruhi waliokuwa wamepata majeraha makubwa walikuwa 9, lakini kuna wengine walikuwa wamepata tu majeraha madogo madogo kama 11, lakini wengine walikuwa wanahitaji tu yani tuseme nini, ile wamepata wasiwasi na nini kama 19 hivi. Lakini tukao tumetangaza yani katika ajali hiyo kwamba kulikuwa na watu waliopoteza maisha yao watu watatu.
Okay. Lakini kiuhalisia hakuna aliyepoteza maisha.
Akiuhalisia hakukuwa na mtu yoyote, kwa hiyo swala la kupoteza maisha alikuwepo.
Hili zoezi mnalifanya kwa baada ya muda gani, kila mwaka ama ikoje?
Hapana, tulifanya kila mwaka. Sisi hilo zoezi huwa tunalifanya kila baada ya miaka miwili. Kila baada ya miaka miwili tunatakiwa tulifanye hilo zoezi, na hili tunalifanya kwa kufuata miongozo na sheria zilizopo. Tuna sheria ya usalama wa anga ya mwaka 2006.
Na kiuhalisia ni kwamba hawa wakati nyinyi mnataka kufanya hili zoezi ni kwamba ni kweli mlikuwa mmewapa taarifa mwanzo au mliwashtukiza tu ili kuona umakini wao ukoje?
Hatukuwapa taarifa kwa sababu ukiwapa taarifa sasa huwezi kuwapima, unashtukiza. Kwa hiyo inakuwa ni wao wanachukulia ni tukio la kiuhalisia. Yani kwa mfano hata muongoza ndege aliyokuwepo alikuwa hajui lolote kabisa, alikuwa anajua kabisa hili ni tukio, na kuonyesha hilo hata alionyesha kuanza kubabaika baada ya kujua kwamba sasa ajali inatokea. Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu ya utaalamu na ni mzoefu, Aliweza kuiongoza ndege mpaka pale ilipofika mahala ndege ikaanguka.
Okay. Mkuu, unawatoaje hofu watu ambao wanatusikiliza na kututazama kwamba waliona kwenye mitandao ya kijamii lakini pia wakapata taarifa kwamba kuna ajali ya ndege imetokea Mwanza? Unawatoaje hofu mkuu?
Natoa taarifa, natoa hofu kwamba tulichokuwa tunafanya ni zoezi la kujipima. Zoezi la kujipima utayari wa kukabiliana na ajali kiwanjani na uokozi. Kwa hiyo tulikuwa tunapima taasisi zetu, mashirika yetu yaliyoko hapa Mwanza. Sasa hivi tuna sisi kwa matokeo ya leo tunaona tuko tayari kabisa kiwanja cha ndege cha Mwanza kukabiliana na ajali yoyote ambayo inaweza kutokea hapa kiwanjani. Lakini pia vile vile tuombe radhi kama imetokea kumpa shida mtu yoyote. Kwa hiyo kwa niaba ya kiwanja cha ndege cha Mwanza na mamlaka ya viwanja vya ndege kwa ujumla tunaomba radhi kama kumetokea usumbufu wowote kwa mtu yoyote. Ndio.
Lakini kuna watu wa baadhi labda walikuja kushuhudia ajali pembezoni, majirani wa uwanja.
Pembezoni watu walikuwa wengi tu, wengi kabisa, walikuwa wamefika hapa kuangalia na kupata mshtuko. Kwa hiyo watu wa kutoka mjini walikuwepo, hata huko tulikofanyia kwa sababu ni karibu na maeneo ya kijijini, bado watu walitoka kule kwenda kushuhudia nini kinachoendelea.
Sawa. Kuna uharibifu wote ambao umetokea mkuu kwenye hili zoezi?
Hapana, hakuna uharibifu wote uliojitokeza.